Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Leo tena nikiwa katika jet ya kivukio cha Lamu County, nikiwa nimevuka mji wa mbali kutoka Mombasa kuja Lamu ya Kenya kuelekea katika Ras Kitau. Ras Kitau iko Lamu. Ras Kitau ni sehemu ya maunganisho ya rasi za Mzimle, na Ras Kitau katika tarehe imehifadhiwa ikiwa ni kiungo cha Ras Makamaiwe katika zile ras 15 za Mzimle. Ile Ras Makamaiwe ni moja iliyozaa Ras Kitau. Kwa hivyo tunajivunia tukisema kuwa Mzimle hata Lamu iko ndani ya Lamu. Rasi hii Kitau ni rasi moja katika rasi ambazo twapeleka ada za marohani kama kawaida yetu kuomba idhini ya kuingia katika lango la Mzimle. Na rasi hii Ras Kitau ni rasi iliyozikiwa tunguri namba 6. Tunguri namba 6 ya Mzimle iko ndani ya Ras Kitau bila mtu yote kujua, katika zama zilizotawaliwa na marohani katika mji huo wa Lamu. Ni wasifu watu wa Lamu wa dini, tabia na utu wao. Leo naingia katika mji huu nikiwa na fahari kubwa sana, mimi kama mtabibu wa tiba za kiasili na vile vile kama msimamizi wao Kenya nzima, General Secretary, msimamizi wa ofisi kuu ya matabibu wote Kenya, na vile vile mimi kama mwana Mzimle asili ninaisimamia ngome ya Mzimle na mambo yake duniani na ninajua siri zake duniani. Alhamdulillah, Mzimle ina upanufu mipana, sivyo wanavyoielewa wengine. Mzimle ni panga tawala, panga yenye kutawala dunia kuliko panga nyingine yoyote, na ina rasi zake dunia nzima. Hakuna bara wala nchi au mji Mzimle haina shina lake. Ona hii milango ya ras nitakayoitembelea duniani, safari zangu za kusafiri kila nchi na kila miji duniani kwa kudhaminiwa na serikali kupitia Wizara ya Utamaduni kuhuisha au kuziweka hai hizi tamaduni zetu. Alhamdulillah, nashukuru sana serikali ya Kenya, nashukuru Wizara ya Utamaduni na vile vile nashukuru County Government ya Mombasa kwa kunipa nguvu na kufurahika kwa kazi zangu za kiasili na kazi za utamaduni na vile vile za tiba na dawa. Hii ni safari moja katika safari zangu nilizosema nitavuka miji na maji. Alhamdulillah, kuwa pamoja na mimi kwa sauti hii ya Mzimle. Ikiwa leo sauti hii yazungumza na wewe nikiwa katika eneo la Lamu County, nikiabiri chombo cha kuelekea ndani ya mji, kisha baadaye kikazi nimemleta mteja wangu aje apeleke ada za kuomba ruhusa au idhini ya kuingia Mzimle na kuomba Mungu apate mambo yake na majambo yake, anyokewe na dunia yake, aondokewe na ufukara na umaskini na maradhi na misukosuko, vile vile apate kupata uzima au kulindwa kizazi chake kwa himaya ya Siri al-Asrar na Nuri al-Anwar ya Barahatia. Alhamdulillah, Mzimle yavuma duniani. Katika safari yangu hii ya leo siko peke yangu, nimefuatana na kinara wa panga ya Mzimle wa Mfalme Kaimu pamoja na naibu wake, kinara wetu Sofia Ali, vile vile naibu wake Khadija Abdalla. Tuko pamoja. Safari hii ni ya siku mbili. Nitakapomaliza azma yangu na kazi ya mteja wangu, tukiwa tushafanikiwa, tutarudi zetu Mombasa insha Allah. Alhamdulillah, leo sina mapumziko. Leo nimeingia katika mji wenye sherehe nyingi za Mtume Sallallahu alaihi wasallam, watu wakarimu, watu wanaopenda Mungu na Mtume, watu ambao alhamdulillah wana waasili, hawakutupa asili yao wala hawakutupa tamaduni zao. Naishukuru sana jamii nzima au watu wote wa kaunti nzima ya Lamu pamoja na maeneo yake ya vijijini, sehemu zote hizo. Vile vile mtazuru sehemu ya Rasini kwenye mbuyu wa Idarus ambao ni panga ya utawala pia ya Mfalme Kaimu duniani inayosimamiwa na watu wa eneo lile. Alhamdulillah, nimekaribishwa na nimeombwa nipitie mahali hapo, ni pia nipabariki au nipafungue rasmi dunia ipajue. Ras Kitau iliyoko katika eneo hili la Lamu ni katika sehemu ya Mzimle, na ndio ukaambiwa Mungu waombwa mahala kokote kupitia uwezo alioumba yeye, mojawapo ni marohani. Hawa marohani wana kabuli, unapowatekelezea matakwa yao ya kitwa chako, basi na wao hufungua mianga yako na miangaza yako, na hufungua pia sehemu ya riziki zako, furaha, na vile vile wakakupa kinga kwa watu wako, kizazi chako, na vile vile huku eneanesha wakakujalia ukawa ni mtu ambaye una haiba na nuru, wapendeza mahala popote. Ewe kipenzi changu unainisikiza hivi sasa kwa sauti yetu au sauti yangu ya Mzimle uipendayo, hata mimi nakupenda sana. Popote uliko duniani, mimi nakupenda sana. Fuatilia, uwe pamoja na mimi katika kila safari na katika kila kipindi tutakachokuwa tutatoa elimu ndani yake. Katika kuelekea kwangu katika rasi ya Kitau, nitatoa faida ya mambo yanayofanywa rohani. Ni mambo gani wamfanyia rohani wako? Mojawapo, mbali ya kuwa mimi ni msafiri ya kuja kufanya ada zake mteja wangu za marohani wake, lakini mojawapo ni kuwa popote uliko duniani waweza kuelimika kwa sauti hii ya Mzimle na kwa safari hii nitakayoiendesha na kipindi chake. Karibuni sana vipenzi vyangu, asanteni kwa wakati wote, muwe pamoja na mimi. Karibuni sana. Alo, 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 alo. Over, over, over. Nikiripotia katika eneo la jeti ya Lamu kuelekea Lamu Town, katika eneo la mwanzo wa Lamu ya Kenya. Leo nikiwa msafiri wa kwenda kufanya kazi zangu za kitamaduni na za kiasili. Karibuni sana, usalama juu yangu.
Out over and out katika eneo la jeti ya Lamu ya Kenya.
Safari tunajua ziko ndani, hizi pia ziko nje. Sasa hiyo ndio Lamu yetu sasa. Ras Kitau sasa ni huko mbele kabisa.
Tukiwa na pilot wetu, jina naitwa nani?
Naitwa Omar.
Omar, akitupeleka rasmi katika Ras Kitau kwa ajili ya shughuli za tiba na asili yake na utamaduni wetu. Alhamdulillah, pilot ameendesha chombo vizuri na ametupokea kwa uzuri sana. Alhamdulillah, ana moyo mkunjufu sana na ni mtu bora kwa watu wote. Asante sana Pilot Omar. Alhamdulillah, namuona Timamy ni kipenzi changu mimi, ni katika magavana ambao ni kipenzi changu alhamdulillah.
Bwana gavana yetu bwana.
Na mji wa Lamu kama uonavyo una watu wakarimu sana, watu wenye dini na watu wenye kulinda asili na tamaduni zao. Mashallah, mashallah, mashallah. Karibuni pamoja na mimi mpenzi wangu wa Sauti ya Mzimle kokote mliko duniani kunisikia kwa sauti yangu, kwa leo niko katika mji wa Lamu nikielekea Ras Kitau. Kama nilivyosema, ni moja katika ngome za Mzimle iliyozaliwa na Ras Makama ile, na kuna siri za mji huu pamoja na Kenya yake pamoja na ulimwengu wake, lakini tuwe pamoja katika kuwaelimisha mambo muhimu ya tiba na dawa na ya kumtoa mtu kwenye fukara kwa kuyashughulikia akawa katika hali ya kujiweza utajiri. Inshallah tuwe pamoja. Karibuni sana vipenzi wangu wa Sauti ya Mzimle.